Wewe ukuwe DPL ama deputy party leader. Wengi pale wa ile chama ingine hiyo ya wheelbarrow walikuwa wanasema hakuna mahali hii chama inaenda. Wakampaka wakafukuza Malala kutoka kwa chama ya wheelbarrow. Si alikuwa SG huko? Vile alifukuzwa akatoka hiyo kiti ndogo ya SG akapatiwa kiti ya deputy party leader. Sasa nani amefukuza wao? Si Malala amefukuza wheelbarrow? Lakini hata sisi tulikuwa tumejaribu, na nataka kuomba msamaha. Ati tulikuwa tumeleta chama ya wheelbarrow mpaka hapa. Ati tulikuwa tunaamini bottom up. Ati tutakalia wheelbarrow itupeleke juu. Haki ya nani? Haki ya nani hata sisi? Si ni ujinga? Na sasa nyinyi watu wa Kisa East, ya Kisa East, yes, Kisa East. Nyinyi watu wa Kisa East. Unajua mpaka hii majina lazima tunajifunza jameni. Kakamega hoye! Khwisero hoye! Kisa East hoye! Unajua nyinyi ndio mumetoa wheelbarrow mguu. Mahali ilikuwa imebaki, nyinyi ndio mmetoa nini? Sasa imesimama hapo, labda wavurute. Si mambo ni hayo? Labda wafanye nini? Sababu nyinyi mumeonyesha Kenya mzima, nyinyi hamsikizi propaganda ya Kasongo. Akisema DCP ni ya kikabila, anataka kuniambia hapa Kisa East panaitwa Ndumberi? Hapa Kisa East ni Murang'a? Hapa Kisa East ni Embu? Si ni Mulembe? Si ni mahali Waluhya wote wametoka? Kwa hivyo hii chama ni ya makazi, ni ya Wakenya, ni ya kila mtu jameni. Na mumeonyesha watu hivi. Tukakuwa na mheshimiwa kutoka Kakamega, mheshimiwa wa DCP. Pale Narok wakachagua mheshimiwa wa DCP. Pale Nairobi ambako ni capital city, ambako State House iko hapo tu, walichagua mtu wa DCP. Alafu wanasema ati bado hawajaamini. Waambie wataamini. Waambie wataamini. Na ningetaka kumwambia William Ruto, wewe umepanda ndege, umeenda mpaka Marekani. Mbona unakataza Riggy G apande ndege akuje Khwisero? Mbona unakataa Riggy G apande ndege akuje Kakamega? Unajua Riggy G hata akiwa pale Nairobi ama akiwa Munyoro ataongea hapa Khwisero leo. Ataongea hapa leo. Sababu ukimkataza kufika, hujakataza sauti yake ifike, itafika. Si ndio? And it is very wrong. Sisi Riggy G ametutuma hapo jana ndio tukuje tufike, ndio akifika hapa tumchukue pale Webuye ama Kisumu, ndio tumlete mpaka hapa. Sisi tukafika jana, tunamngoja ile chopa ambayo anachukua na alikuwa amelipa jana. Leo kuenda kufika hapo saa 4 wanaambiwa, imeambiwa ikienda juu isirudi chini. Sasa mimi nauliza Kasongo, mbona unakataza mpaka wafanye biashara wafanye biashara? Sio mtu ni muoga. Muoga si muoga. Muoga si muoga. Alimwasema ni ati ni. Kwa hivyo tushukuru hakupanda hiyo ndege. Tushukuru. Tushukuru Riggy G hakupanda hiyo ndege. Sababu hiyo mtu angefanya kitu. Kweli nitamwambia hivyo. Na mimi nasema zile ndege kama wangemwambia jana vile wameambiwa, angefika na barabara. Sababu Riggy G sio muoga. Riggy G angefika mpaka hapa. Lakini saa 5 anafanya hesabu mpaka kufika hapa ni mbali. Lakini sisi tunasema sisi tunamuunga mkono na tutamwambia nyinyi vile mnasema, hadi mnasema nyinyi ni watu wa kusikiza ground. Si mambo ndio hayo? Harambee! Harambee! One time, one touch. Unajua hata hatukai sana. Unajua Your Excellency Rigathi Gachagua ako kwa simu.